Tumeona ile return ya msanii Mimi Mars kwenye uigizaji na tena pale pale Maisha Magic Bongo ambapo alikuwa akionekana zamani na alikuwa akionekana kupitia tamthilia Jua Kali la baadaye akasimama. Sasa tulijua labda ni sababu tu za kiafya, ila akaposti kwamba anarejea na lakini ameonekana anarejea kwenye tamthilia mpya ambayo inaitwa Jiha. Sasa pamoja na yeye kuposti na vitu vya hivyo ambavyo viliibua mijadala mtandaoni, tuliona pia Lulu ambaye ndo alichukua nafasi ya Mimi Mars kwenye tamthilia ya Jua Kali ile ya Maria, na yeye akaposti kwamba atazungumza na waandishi wa habari siku ya leo, huku akisema kwamba mwaka wa kufosi ambao alisema hapo mwanzoni umebakiza tu miezi 4, sasa itakuwaje? So leo amezungumza na waandishi wa habari na kuna mengi ambayo ameongelea. Pia tulimuuliza maswali kuhusiana na ile return ya Mimi Mars. Je, kuna namna ilimshtua, ilimtisha kidogo akajua atarudi kwenye Jua Kali ama vipi? Basi huyu hapa ni Lulu anafunguka.
Mimi naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama wengi wenu ambavyo mnanifahamu, lakini mimi pia naitwa Mama Jiji. Ninayo furaha kubwa sana ya kujumuika na kila mmoja wenu hapa asubuhi ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku hii ametuwezesha, imefika salama. Lakini pia niwashukuru Pacify Organic Pads kwa kuniamini na kunipa jukumu hili zito. Si kila mtu anapata hii aina ya imani. Kwa hiyo unavyoipata sehemu yoyote kwa mtu yoyote ni kitu cha kushukuru. Okay. Hicho ni kitu ambacho sidhani tu serikali inakataza, ni kitu ambacho hata imani, kiimani hakitakiwi kufanyika kwa binadamu mwingine. Kauli yangu ni kwamba tuendelee kuifanya dunia iliyo bora. Tuendelee kukumbuka kwamba kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani ni kuwa bora sisi wenyewe, lakini kusaidiana kuwa bora kwa kila mmoja wetu. Kuliko umzomee mtu, ni bora umuelimishe. Kuna hiki na hiki, hautakiwi kufanya hivi na hivi. Ndio maana unaona kama Pacify hatutaki kulaumu kwa vilivyopita. Pengine watu walikuwa wanazomewa kwa sababu wanawazomea pia hawana elimu. Ndio maana unaona kama Pacify tumeinvest zaidi kwenye kuhakikisha hii elimu inafika kuanzia ngazi ya chini ya mashuleni mpaka ngazi ya juu kabisa, popote pale ambapo tutaweza kufanikiwa kufika. Na hii inarudi kwenye point yangu ile ile ya kuhakikisha tunaifanya dunia iliyo bora. By the time kila mmoja wetu akijua vitu katika usahihi na akawa na taarifa zilizo sahihi, akiamua kufanya tena, huo utakuwa ni unyama wake, sawa eh? Na hiyo itakuwa ni dhambi yake yeye, kwa sababu mwisho wa siku pia hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa 100%. Yaani hata tukitoa elimu kiasi gani, sio kwamba tutaweza kumaliza hili jambo kabisa, lakini kama tukifanikiwa kulipunguza kwa asilimia kubwa ikabaki asilimia ndogo, it won't affect. Yeah. Taanza na hilo swali lako la kwanza kwamba kuna changamoto gani ambazo nadhani mabinti wadogo kama mimi nilivyoanza kuonekana tangia mdogo wanakutana nazo kipindi wanaingia kwenye hedhi, kwa sababu ni maarufu, watu wana assume wanajua kila kitu. Binafsi sikupata changamoto kubwa sana. Changamoto niloipata mimi by then ilikuwa ni kwamba hii awareness ya kuongelea hedhi haikuwa kama hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa shuleni, kwa sababu nilikuwa nishavuka madarasa kama darasa la sita la saba nadhani. Tushafundishwa shuleni, lakini sasa shuleni ushafundishwa kila kitu, lakini nyumbani huwezi kuonyesha kama unajua kila kitu. Kikubwa kilikuwa ni uoga, kwa sababu ni kitu ambacho kwenye families tulikuwa hatuambiwi. Kikubwa kilikuwa ni uoga, lakini nadhani kwa dunia sasa hivi wao wana bahati, hivi vitu vinaongelewa wazi. Baba hapa anaongea, I'm very sure anaongeaga hata kama na mabinti huko nyumbani. Kwa hiyo mimi na assume kwamba wao wana bahati zaidi, na wazazi tayari wameshapea awareness, jamii inayozunguka ina awareness. Kwa hiyo kwao sidhani kama kutakuwa na changamoto. Lakini tukija kwenye swali lako lingine, umesema ukatili wa kihisia kama karakta yangu ya kwenye Jua Kali. Okay, ukauliza na masuala mengi hapo ndani kwamba nilichukuliaje. Mimi ni msanii, ninapopewa character yoyote I don't judge, kwa sababu hizi character tunazozicheza kwenye either tamthilia au movie ni vitu ambavyo viko kwenye jamii ambavyo nyie hamvioni kwa sababu vinafichwa. Sisi hizi story sio za kusadikika.
Ni vitu vinavyoendelea huku chini, sisi tunakuja tu pale kuviportray. Kwa hiyo mimi huwaga sina ku pick characters au kuichukulia hii vizuri hii vibaya. Ninaamini mimi nimepewa neema ya kuwa mtu anayefikisha ujumbe. Sio kila ujumbe utakuwa mzuri. Mimi ni mjumbe. Ukiwa mbaya nakupa, wewe ndio utaamua unaufanyaje. Ukiwa mzuri nakupa. Lakini swali lako la mwisho kwamba aliyekuwa kwenye character hii labda nimelichukiaje? I believe hizi ni kazi. Sawa. Kila kazi na makubaliano. Mimi sikuwa na wasiwasi wote kwa sababu najua makubaliano yangu, na yeye kama amepata makubaliano mengine ni neema, ni baraka. Tuendeleze kazi, kazi iendelee.
Asanteni sana. Sasa ni muda wa giveaway.
Kampuni ya Pacify Limited ni kampuni inayoshughulika na uingizaji na usambazaji wa bidhaa za afya na ustawi wa wanawake kwa maana ya taulo za kike pedi. Malengo ya kampuni yetu ni kuwa sehemu ya kuboresha na kutengeneza kesho iliyo na faraja kwa mwanamke kwa kuzingatia viwango vya hali ya juu kabisa vya taulo za kike kwa maana ya pedi.